Mashabiki wa Alikiba sasa hivi watakuwa na furaha kubwa sana kwa sababu wamepata kile ambacho wamekililia kwa muda mrefu sana kutoka kwake mwenyewe, au sio? Hivi karibuni Ali alikuwa very busy katika kuhakikisha kwamba vijana wake wa Kings Music Records wanatambulika, na Sofa amefanya kazi kubwa sana kuwatambulisha na kuwaleta katika ramani, kwa sababu tayari ngoma mbili zimekwisha toka kutoka katika record label yake, ambapo hivi karibuni ngoma iliyotoka ni Toto, ambayo vijana wa Kings Records wameweza kuimba kwa pamoja, au sio? Ile ya kwanza Ali yeye mwenyewe alikuwepo. Kuna ngoma nyingine ambayo imetoka hivi karibuni pia ambayo Ali ameshirikishwa na kijana wake Chidi katika ngoma hiyo, lakini mashabiki wa Ali walikuwa wanamtaka yeye kama yeye sasa kusikia akifanya kitu, na Sofa ameweza kufanya hivyo wiki hii kwa kuachia ngoma yake ambayo inaitwa Kadogo. Ngoma fulani hivi ambayo ya kuchezeka, ngoma ya club, ngoma ya kujirusha, kwa sababu kwanza hata theme yake inahusiana na msichana fulani hivi wa Kikenya wa Mombasa ambaye anapenda sana bata, anapenda sana maisha ya club. Na hata video inavyoanza ni kwamba anampigia simu binti amechoka bila shaka kwa kujirusha usiku kucha, bana leo vipi, kiwanja wapi, nini, tutoke. Lakini binti anaonekana kama vile mzuka hana, akamwambia vipi bwana, tukupe energy kidogo. Energy gani? Ndio hiyo More Fire, kwa sababu ametumia pia kufanya ile wanaita product placement, kwa maana ya kutumia video za muziki kutangaza bidhaa. Na so far Ali amekuwa akipromote sana bidhaa yake ambayo ni energy drink ya More Fire, ambayo kwa mujibu wa maelezo yake katika video hii ni kwamba Disemba hii More Fire inaingia rasmi mtaani, au sio? Mimi nina bahati sana kwa sababu nimeshaionja hii, au sio? Nimekuwa nikibrag sana kuhusiana na hii kwa sababu nilihudhuria harusi yake pale Serena Hotel mwezi wa 4 na walizindua ile pale. Alikuwepo pia Mama Salma Kikwete, mama yake, alikuwepo Governor Joho wa Mombasa. So kulikuwa kuna ile More Fire ambayo iligawiwa pale kwa ajili ya wahudhuriaji waweze kuionja ladha yake, na I can tell you ni it's a nice product, ni kitu kizuri sana, ina ladha fulani amazing sana. Naamini ikiingia mtaani itafanya vizuri, na ndio maana unaweza kuona kwamba Ali ameweka moyo wake wote katika biashara hii, bila shaka itafanikiwa sana. So turejee katika mada yetu kuhusiana na Kadogo. Kiukweli nadhani Ali anazidi kuthibitisha kile ambacho wengi wanaamini kutoka kwake kwamba Ali vocally ni noma sana. Yaani uwezo wa sauti wa kuimba wa Alikiba sio wa kawaida, sio mchezo. Hii amekuwa akiprove tangu na tangu, tangu enzi za Cinderella, Makmuga na nyimbo nyingine ambazo Dushelele na zingine ambazo amewahi kuvifanya huko kitambo. Ali ana uwezo mkubwa sana wa sauti. Sauti yake inaweza ikapanda mpaka katika zile piki ambazo kama sio mwanamuziki mzuri ni ngumu sana kuzifikia. Kwa hiyo ameonyesha uwezo mkubwa sana vocally katika wimbo huu ambao kiukweli una melody moja nzuri sana, una melody rahisi sana kuishika, sketchy nzuri yani, au sio? Nimependa sana chorus yake. Chorus ni nzuri sana, ni rahisi pia, haina maneno mengi, anasema tu kadogo kanapenda keroro na vitu kama hivyo. Halafu hii chorus ameimba kwa sauti ya juu sana, au sio? Ambayo kama ambavyo nimesema ni ngumu sana kama sio mwanamuziki mzuri kuweza kumalizia. Lakini katika kila wimbo nadhani kila mmoja anakuwa na ile part yake ambayo anaipenda sana. Mimi part ambayo naipenda katika chorus ni pale anapomalizia. Kwa watu ambao wanajua R&B vizuri, kwa watu ambao wanafuatilia muziki, wanajua haya mambo, wanaweza kukubaliana na mimi, hiyo ni sehemu ambayo inamuonesha uwezo mkubwa sana wa Ali katika uimbaji wake. Yaani hiyo tu finishing inakueleza makubwa sana kuhusiana na uwezo wa Alikiba vocally. Kwa hiyo nimependa sana melody, ni melody nzuri sana ambazo Ali ameitumia katika ngoma hii. Sio melody moja, anabadilika badilika, na ni kwa sababu ni mwanamuziki, kwa hiyo kuna kupanda na kushuka kwingi, kuna kupitia mawimbi haya, kuna kupitia hivi. Kwa hiyo yani you can sing along naye na ukafurahi sana. Ni wimbo ambao kiukweli ukichezwa club hivi, kwa sababu ni club banger, ni wimbo wa kujirusha, ni wimbo wa kufurahi, wa mapenzi, lakini pia unahusisha bata.
Au sio? Kwa hiyo nadhani ukicheza tu hivi tena katika mziki mkubwa ni lazima utainuka na utataka kucheza. Na production ya beat yake ni tofauti sana, inanikumbusha kama zile nyimbo za zamani za Takeo Style kidogo, au sio? Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kwa Ali kuweza kuwa relevant East Africa kwa aina hii ya uimbaji. Na kingine ambacho kinaufanya huu wimbo uweze kupendwa sana pia hata East Africa, sasa Kenya, ni si tu kwa sababu kwanza mazingira ya wimbo wenyewe yamefanyika Kenya. Kevin Bosco Jr ndio video director wa ngoma hii, lakini ile kumzungumzia mtoto wa Mombasa ambaye tunafahamu kwamba Ali Mombasa ni ukweni, au sio? Kwa hiyo bado anaendeleza kujenga mahusiano yake thabiti na Kenya kwa sababu ni ukweni, lakini pia ni sehemu ambayo anaikumbuka sana. Ndio maana katika wimbo scenario nzima ni Mombasa, na huyu ni binti wa Mombasa ambaye amempenda huko. Japo sidhani kama huu wimbo uko inspired na mapenzi yake na Amina, na kwa sababu Amina kwa jinsi ambavyo anaonekana sio mwanamke ambaye anapenda penda sana mambo ya club. Amina ni dada ambaye anajiheshimu, dada ambaye ni wife material, na ndio maana aliweza kumuoa kwa sababu yes, sio mtu wa club, na ndio maana mpaka sasa hivi huwezi hata kuona anajihusisha na masuala ya social media. Hapo kikweli Ali alipata mke, au sio? Kwa hiyo Mombasa, Mombasani amepataja sana. Pia hata mwanzoni umesikia ametaja zile kodi za Gavana Joho 001, au sio? Mshikaji wake wa karibu sana, mshikaji wao pamoja na Ommy Dimpoz, au sio? Ni mtu muhimu sana katika maisha yao huyu gavana. I mean, I wish hata mimi ningekuwa na rafiki wa aina hii ambaye anaweza akakuwa akawa na wewe muda wote, afu mtu mkubwa kama hivi. Waona jinsi ambavyo amemsupport Ommy Dimpoz mpaka sasa hivi. Joho ni miongoni mwa watu wachache ambao wana mioyo ya tofauti sana. Kwa hiyo bado wanaendeleza connection nzuri zaidi na Alikiba. Kwa hiyo ni wimbo huo wa club ambao unamzungumzia msichana ambaye anapenda pombe na anapenda kujirusha, lakini either way yeye anampenda. Kuna sauti ambayo ya mtu ambaye sijui ni nani ambaye kama ana rap kidogo hivi, ni bridge kati ya verse na kwenda katika chorus, ambapo ana kama ana rap hivi Kiswahili cha Sheng, na hii inaongeza pia connection nyingine inayozungumzia Kenya. Kwa hiyo kuna hiyo test pia ya Sheng ambayo ipo katika hiyo jamaa ambaye ana rap hivi, sauti imewekwa katika effect ya simu, unamsikia vizuri sana na amerap vizuri sana hapo. Hicho ni kitu kingine ambacho kinaufanya huu wimbo uwe special. Lakini kitu kikubwa sana kuhusiana na huu wimbo ni kwamba ni wimbo wa kuchezeka, na Ali ameonyesha uwezo mkubwa sana katika sauti. Sauti yake is getting better and better, inazidi kuwa nzuri kadri siku zinavyokwenda. Kwa hiyo ni wimbo ambao naamini utafanya vizuri sana club, kwa sababu unajua ukweli tu useme kwamba Tanzania tuna upungufu sana wa nyimbo za club, na ndio maana ukiingia katika klabu za mjini mjini ambazo wanakuja kuja watu fulani hivi wenye hela zao, ni mara chache sana kusikia nyimbo za Bongo Flava zinacheza, hasa klabu za Dar. Ma DJ wa Dar es Salaam Mungu anawaona, sababu huwaga wanacheza nyimbo chache sana za Bongo Flava. Nyimbo nyingi ambao wanacheza za South Africa, watacheza nyimbo za Nigeria na za Marekani. Nyimbo za Tanzania chache sana zinachezwa. Pamoja na kwamba kuna swala la ukosefu wa uzalendo hawa ma DJ, lakini pia ukosefu wa club bangers Tanzania ni swala ambalo linachangia pia. Kwa hiyo kuona club banger imeongezeka kama hii, nafahamu kwamba club banger zipo kadhaa, lakini kuongezeka kwa club banger kama hii kunafanya hata playlist za ma DJ wa Tanzania ziwe na nyimbo nyingi za Tanzania ambazo zinachezwa club na watu wakafurahi. Kwa sababu sometimes wasanii wengi wa Tanzania wana concentrate sana katika mashairi na wanasahau kutengeneza mziki ambao watu watacheza, watafurahi, watafanyaje. Sasa nyimbo kama hizo nyepesi nyepesi, nyimbo laini laini, club nani atazicheza? Unaona? Kwa hiyo kuona kwamba Ali ameongeza club banger ni kitu kizuri sana. Ile team Tanzania inazidi kujidhatiti kutengeneza nyimbo ambazo zitacompete na wa Nigeria ambao wamejaa sana katika playlist za ma DJ wa Tanzania. Kwa hiyo kama ni kuipa nyota ngoma hii katika 5, basi naipa 4.8, 4.8 kwa sababu siku zote kuna nafasi ya kuimprove, au sio? Kwa hiyo siwezi nikatoa zote kabisa, naipa 4.8 ngoma hii. Video, Kevin kafanya kazi nzuri sana, ni video ya club inaendana na wimbo wenyewe unavyoimbwa. Kuna mabinti na dada wanacheza pale, ye mwenye Ali dance za hapa na pale na nini. So it's a club banger, it's a happy song, watu wanakula bata, watu wanakula maisha. At the end of the day tunahitaji nyimbo za aina hii za kufurahi, kwa sababu I mean maisha stressful, watu hawana hela, watu stress kibao. Kwa hiyo kupata nyimbo za kufurahi kama hivi ni kitu kizuri sana, au sio? Kwa hiyo naamini kwamba zile bodaboda ambazo huwa zinapita maeneo yangu huku ambazo wanasikia zikicheza nyimbo zingine, pia naamini pia hii Kadogo itakuwa katika playlist zao. So it's a good song, views zinaenda kwa kasi mpaka sasa hivi ambapo nazungumza, yupo katika nafasi ya 3 na wimbo wake Kadogo katika videos zinazo trend Tanzania, ikiwa ni kama siku moja tayari ina views zaidi ya 400,000. Kwa hiyo inafanya vizuri, inaenda vizuri, bila shaka itapata views milioni kadhaa kadri siku zinavyokwenda. So this is a good comeback kwa Ali na ameongeza Club Bangers kama ambavyo nimesema. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na Kadogo? Tupia comment yako, mimi yangu ndo hayo. Subscribe kama hujafanya hivyo ili kuendelea kupata uchambuzi mwingine wa nyimbo kubwa kubwa kama hizi ambazo zinaendelea kutoka.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.